Nini Getsemane inatufundisha katika maandalizi ya Pasaka? Wapendwa katika Bwana, tuko katika kitabu cha Mathayo 26, 36 hadi 46. Tunasoma katika jina la Yesu. Tusimame kwa kuheshimu neno la Mungu. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi wake, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokikunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike. Tazama, saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni, twende zetuni. Tazama, yule aliyewasaliti akakaribia, amekaribia. Amen. Bwana asifiwe sana. Getsemani, hii ndiyo somo yangu, na kama uko unaandika, andika Getsemani, passage obligé vers la gloire, njia yenye hauwezi kwepa kuendea utukufu wako. Getsemani, njia yenye hauwezi kwepa ili uingie katika utukufu. Bwana asifiwe sana. Mungu amenipa neema ya kufika pale Getsemani. Nafikiri kuna picha moja niliambia Erike atatuonesha, sijui kama iko kule juu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Getsemane ni passage yenye iko obligé, hawezi ikimbia. Ukitaka kwenda kufikia utukufu wa Mungu, iko passage yenye ko obligatoire. Ukikatala Getsemane, unakatala jina kubwa. Ukikatala Getsemane, unakatala kuinuliwa. Bwana asifiwe sana. Sijui kama mnaona ile picha pale. Bwana asifiwe sana. Pale ni Getsemane. Bwana asifiwe sana. Kama nimekamata ile picha na mtanionyesha nyingine picha. Bwana asifiwe sana. Niko nafundisha kwenye ishafika. Na kufundisha kwa mzuri. Bwana asifiwe sana. Na mtu anyamungu akakuelezea kudepoto, anaweza kuelezea kwa bien. Jua anapayua. Bwana asifiwe sana. Ikiwa unasoma Biblia kama uyafika fasi, wakati mwingine unaweza fundisha unafikiria ni revelation, kumbe haiko revelation. Unafundisha vile unawaza. Bwana asifiwe sana. Pale ni jardin ya Getsemane. Inapatikana katika mji wa Yerusalemu. Sasa pale njo kwenye Yesu alilalaka iko analia. Unaona pale hakuna tante, hakuna nyumba mwa ile jardin pale. Ndio maana Biblia inaita Yesu akapanda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane.
Njo bustani yenyewe ile. Pale Getsemani, maana ya neno Getsemani mkiebrania, maana yake pressoir, fasi ya kukamulia mafuta. Ndio maana ya neno Getsemani. Sasa kibiblia huwa kila neno na kila jambo inafanyikaka, hapana kwa bure. Juu ya nini Yesu aliendaka Getsemane mbele aende msalabani? Iko na maana yake makubwa sana. Bwana asifiwe sana. Neno Getsemani inaitwa pressoir, fasi ya kukamulia mafuta. Ukiangalia ile miti pale nyuma ni miti ya mzeituni, inatoshaka kitu anaita olivier. Njo ile munauzaka mafuta ya huile d'olive. Njo ile miti yenye inatoshaka huile d'olive ile. Sasa hii miti ilikuwa na maana makubwa sana katika Israeli. Hii miti ilikuwa na maana kubwa sana katika Israeli. Getsemani ni passage yenye iko oblige kuendea utukufu wako. Sababu ya kwanza, Getsemani ni fasi ya kukamuliwa. Sema kukamuliwa. Andika vile. Bwana asifiwe sana. Angalia hiki kitambala, bakiikamata banaitia mumaji, kisha banaikamula. Kitambala itabakia kitambala, lakini maji kunafanya nini? Inashuka, si ni vile? Maana yake Getsemani kama pressoir ni fasi kwenye Mungu anakamula mtu, anakutosha mo vya maana na vyenye havina maana vinatupiwa. Olivier, mzeituni ni tunda ya maana, lakini ile tunda juu ikwe na maana yafaa itike kukamuliwa. Inapokamuliwa inatosha mafuta. Ile mafuta yenye inatosha inaenda kumeza ya wafalme mdunia mzima, lakini haiwezi enda kumeza ya wafalme bila kuitika kukamuliwa. Bataichuma kwanza kwenye mti, kisha banaipeleka mule mpressoir. Ndio maana ya neno Getsemani. Pale banaikamula. Kwa kuikamula habana huruma nayo, bakihurumia haitatosha mafuta. Ndio maana kuna vipindi vingine vyenye Mungu atakupitisha mpaka anakuponda ponda bila huruma, kusudi utoke produit fini yenye iko nayo besoin. Kama hauyaitika Mungu akamule ndani yako zambi, aisepare na weye, hautaendea utukufu. Unatakiwa kwanza upite Getsemani, Mungu akukamule amo zambi, atupe uchafu, abakiane na mafuta ya heshima yenye itaenda kwenye meza ya wafalme. Mimi nafikiria kwamba mama mafuta mimi sijue, lakini mimi nadhania huile d'olive iko mafuta ya shere, si ni kweli ile? Bwana asifiwe sana. Batajiri biko, lakini siwe kama ko tajiri naye mwenye anaweza weza kupiga na huile d'olive tangu mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Kachupa kapata hapa $5. Bwana asifiwe sana. Na mimi nakumbuka wakati tulienda Shilo pale kwenye Ana alikuwa naomba mafuta ya pale kachupa ake tunoza $5 huko. Banatuambia hayo, balikuwa wanatuambia njo pire kushinda zote. Balikuwa wanaisha $99. Nikamwambia baba papa, nikamwambia Pastor Ujiriri pamoja na Pastor Gama, hii mimi siuzi. Hata niko Israeli akili inapasha tumika. Hii haiko kiwango yangu mimi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wapendwa katika Bwana, ile mafuta inapata heshima Juu ilitika kukamuliwa. Wapendwa katika Bwana, saa kukamuliwa mafuta na ile mzeituni inakuwa iko nalia mule mpressoir, ni kimtwangio kia chuma ndio inakuwa iko napita ku pu pu pu. Na njo maisha yenye Mungu anapitisha kama watu wote wenye iko nenda nabo mbali. Niongee njia mbili. Njia ya kwanza yenye Mungu anakukamula mo zambi ni wakati yenye Mungu anakuachanisha na tabia zenye ulikuwa unazipenda. Huenda ni maisha hata yenye ilikuwa inakuletea faida ya ukahaba, me Mungu anakupitisha mkipindi kenye utavala kikwembe na lipapa na proposition unazo za kuingia mzambi, lakini uko unaangalia kumheshimia Mungu ni kama Mungu iko anakuponda kabisa, na Mungu hatakupa kitu anechange mwa ile wakati. Ni kipindi kenye Mungu iko anakutengeneza utoke amo chombo inayofaa pale mbele. Kama hujaitika kujisepare na uchafu na zambi, Mungu hatakupelekaka mheshima. Batu yote wenye Mungu anapelekaka mheshima ni watu wenye walitika kukamuliwa. Balitika kukamuliwa, Mungu akabasepare na zambi. Mungu akakamata ile mafuta matakatifu. Mungu akasema hii inaweza enda kumeza wafalme, hii inaweza voyager dunia mzima. Mzeituni wakati ingaliki mshamba, mzeituni wakati yenye ingaliki mshamba iko lokale, lakini wakati inaitika baitoshe mshamba baipeleke mule mpressoir mugetsemani, inageuka international, inaanza tembea dunia mzima. Itika kwa Mungu akuongole mwasile tabia za kwenu, itika Mungu akuongole mu maisha ya zambi. Na ukiingia karibu na Mungu kanisani, itika Mungu akuponde ponde, Mungu atoshe tabia za zambi ndani yako. Mungu akikusepare na zambi, Mungu atakubeba mbali. Mungu anachelewa. Mungu yeye unamchelewesha kukupeleka mbali, maana uko miaka kanisani lakini haubadilikaki. Kwa miaka kanisani lakini hauetika kuingia mule mgetsemane upondo. Pondo. Kwa mkanisa miaka lakini na tunda ya ulevi ungaliki nayo. Kwa mkanisa miaka na tunda ya wizi ungaliki nayo. Na tunda ya bongo ungaliki nayo. Na ungaliki na kachuki, na ungaliki na kawivu. Ulikatala pita Getsemani. Getsemani ni fasi kwenye Mungu anakupondaka kwanza, ile uchafu inatupiwa, anapeleka mafuta mchupa za heshima, mchupa za heshima. Ukichelewa pita Getsemane, non plus unachelewa kuinuliwa kwako. Wapendwa katika Bwana, cha maana ndani ya maisha haiko kuinuliwa, lakini cha maana ni kuinuliwa na ubakie pale kwenye Mungu alikuinulia. Bengi Mungu aliwainua, lakini jua alikatala pita Getsemane, tabia zao ziliwashusha tena chini. Lakini kubali Mungu akuponde kwanza, Mungu akutravaye kwanza. Mungu akikutravaye kisha Mungu anakuinua, utabakia pale kwenye Mungu alikuinua na utaendelea mbali. Nilishaona mama moja anapata bunyumba ya bei, bunyumba ya heshima kabisa, dada mwa fulani, s'il vous plaît, bwanake anarudia un jour kukazi, saa yenye angipasha rudia, bwana anamkuta ule mama kukitanda na masomo na boi masomo alikuwa anajenga bunyumba ilisha 13h, hapana hata 18h tuteta bashamuka 13h. Nikaelewa kwamba hata Mungu angelikuinua namna gani, kama uchafu ingaliki mwe utakushusha. Lakini Mungu akikuinua na ametosha uchafu mwe, utabakia pale, utakawia pale kwenye Mungu alikuinulia. Nisikie mtu kuna nisikia mzuri. Mungu anaweza kuinua na kupa kazi ya ajabu, uko na roho ya wizi, ile wizi itakushusha chini, itakushusha chini. Kubali kwanza Getsemani, Mungu akuponde, Finye kusudi utoke mtu wa maana. Ukikatala Getsemani non plus no nakatala kuinuliwa kwako. Uko na shwa, chagula kenye Mungu, chagula kimoya, au chagule uende na uchafu yako, Mungu asitembee na wewe, au itike ujisepare na zambi. Kujisepare na zambi na lumaka. Mimi siyafanya aventure, lakini mimi nafikiria kwamba aventure inapaswa kuwa ikwefo. Me kuiacha ni sacrifice. Mimi sifanyaka, lakini kujisepare nayo, kuona uko na $500 mfuko na $500 haikwambie shuka ku panorama, shuka ku kwenda ku panorama ya kwa mbaya, hayakuwa mbaya. Shuka kwa zile zenu za usiku, zile ze mnajua, mimi sijue jinazo juu sijui. Uko na makuta mfuko lakini haikukomande uipeleke mzambi. Unaaka mafranga sinongeaka. Watu wengi ni watakatifu takatifu juu habana makuta. Chunga siku wanazipata ndio tutayua wokovu yao bien. Franga inakuwaka revelateur wa nature ya mtu. Franga inakuwa revelateur wa nature ya mtu. Kama mtu alikuwa mtu mzuri, franga akipata franga anaendelea kuwa mtu mzuri sana. Na kama mtu ni mtu mbaya, franga inakiaka muharibisha mzuri mzuri. Kuna mtu mwenye pesa zaidi na zinaongezeka, na kila $1000 na mwanamke mmoja, $1000 na mwanamke mmoja, $1000 na mwanamke mmoja. Zambi. Mungu anaogopa kukuinua na kukupeleka mbali na ungaliki na uchafu. Tuko muwiki ya Pasaka. Itika Mungu akukamule kwanza amo ile roho ya uongo, ile roho ya kutetana, ile roho ya chuki, zile roho za kupeleka kwa fumo. Mungu akukamule kwanza. Ukipita Getsemani utainuka. Ukikatala Getsemani hautainuliwa. Isomo sikuwa nayo. Samzi niko kwa magoti, niko naomba, niko naomba, niko naomba. Nikapata kausingizi kidogo, kisha nikalota niko nahubiri juu ya Getsemani, Getsemani. Nikasema Getsemani. Nikaanza sasa jiuliza, ndowiri mo Getsemani ni jina, ndowiri nini? Nikamwambia Roho Mtakatifu, mbona unanipatie mafundisho? Nipe mafundisho hapa. Nikaenda soma Biblia, nikaenda soma Biblia. Nikaanza elewa. Roho Mtakatifu akaanza sema na mimi, aseme ni njia yenye mimi napitishaka kwa kila mwenye ndainua sana. Ukikatala Mungu avunje zile tabia za mubaya mwe, Mungu hatakupeleka mbali. Kuko kiwango ya kuinuliwa yenye Mungu hata kutambushaka, sababu Mungu anaogopa asikupoteze. Kwa watu wengine wenye hata walilie Mungu namna gani, Mungu atawacha mkiwango ya bugali na mboga, na kuachia franga ya kulipa nyumba ya kupanga, na anakuachia makuta yenye unaweza vala usikuwa sina uchi. Juu Mungu akikupeleka mbali anakupoteza. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Getsemani ni fasi ya kukamuliwa. Weka mkono wako kwenye kifua, sema Baba, kamula kila aina ya zambi, kila tabia ya zambi ndani ya moyo wangu. E Baba, e Baba, naomba unisaidie zambi isinizuie, isinizuie kuinuka, kuinuka Baba, kuinuka Baba, kuinuka Baba, kuinuka Baba, kuinuka Baba, kuinuka Baba, kuinuka Baba. Nisaidie Baba, nisaidie Baba. Kamula kila tabia, kila hamu ya zambi ndani yangu Baba. Ondoa zambi ndani ya roho yangu, zile zambi zote zenye nimeshindwa kuacha uzikamule na kuziondoa ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba, mwambie Baba, ondoa tamaa ndani yangu. Mwambie Baba, ondoa tamaa ndani yangu. Mpendwa katika Bwana, omba, omba.
Katika Bwana, mwambie Baba, wiki hii unipitishe Getsemane. Nakubali maumivu lakini nipone. Nakubali maumivu lakini uniachanishe na tabia ya dhambi. Niachanishe na chuki Baba, niachanishe na tabia zibaya. Kumbe nilishashindwa inuka. Mie njoo mimi najichelewesha mkalendrie yako Baba, sababu ya dhambi zinazonisumbua na kunitesa. Kwa jina la Yesu, amen. Weka mkono wako kwenye moyo, sema Baba, uniwezeshe kuanzia leo nachukua decision ya kujitenganisha na kila aina ya dhambi. Baba, mimi nahitaji kuwa safi. Mimi nahitaji kuwa safi mbele zako. Nahitaji kuwa safi machoni pako. Nahitaji kuwa safi. Kila ukiniangalia unione bikira safi. Unione bikira safi. Na hata parapanda ikilia niwe tayari kwa jina la Yesu. Amen. Siku moja nikalota parapanda inalia. Tulikuwa mwe barabara hapa mbele, tuko tunapanda. Wapendwa katika Bwana, nafikiri tulikuwa hapa mbele, nafikiri nilionaka mwenye nilionana tulikuwa naye, ilikuwa Cedric, sijui kama na nani mwingine, tulikuwa tuko munjia, tuko tunapanda. Parapanda ikalia. Nikona gisi tunanyakuliwa, tuko sama papie muhewa. Lakini kulikuwa wenye tulikuwaka nao bakabakia. Nikauliza hivi, juu ya nini hawa watu wanabakia, mbona wanajua Mungu? Kasikia sauti inaniambia na tuko hewani. Aseme wale watu bana zambi, ile zambi imewafanya wazito, hawawezi wakanyakuliwe. Ile zambi imewafanya wazito, hawawezi wakanyakuliwe. Wapendwa katika Bwana, fanya angalisho na zambi. Hatukatale zambi juu tu Mungu atuinue, tunakatala zambi juu ya kujitayarisha na kujua kama tutakuwa na mwisho. Tutakuwa na mwisho. Bwana asifiwe sana. Tutakuwa na mwisho. Na mwisho wanaiandaa leo. Hakuna misa watakuombea yenye itakupatia mwisho mzuri. Biblia inasema matendo ya kila mtu itafuatana naye. Leo ndio siku ya kuandaa paradiso yako. Leo ndio siku ya kuiandaa. Leo ndio siku ya kutoka mzambi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Somo ya pili tumepata katika neno Getsemane. Nilianza elewa kwamba Getsemane ni nafasi ya kukutanana na Mungu. Getsemane ni nafasi ya kukutanana na Mungu wako. Getsemane ni nafasi ya kukutanana na Mungu wako. Wapendwa katika Bwana, ilikuwa ni kipindi kizito. Wanamaliza tumia Pasaka pamoja na wanafunzi. Yesu ni kama iko natoa testament kwao, sababu alikuwa anajua kwamba saa yake ya kwenda uwawa imefika. Yesu anawaambia kuanzia sasa sitatumia tena pamoja nanyi matunda ya mizabibu hadi itakapofika katika ufalme wa Baba. Na Biblia, neno la Mungu linasema Yesu akamwambia saa yangu imefika, saa ambayo mwana wa Adamu atatolewa katika mikono ya wenye dhambi. Yesu akaenda pamoja na wanafunzi wake, akaenda pamoja katika bustani ya Getsemane. Hii bustani ya Getsemane iko karibu sana na mlima wa Mizeituni. Ukitoka bustani ya Getsemane unaanza panda mlima wa Mizeituni. Ndio maana ukaangalia mwaandishi Mathayo anasema bustani ya Getsemane, Marko anasema bustani ya Getsemane, lakini Luka anasema mlima wa Mizeituni. Juu ilikuwa fasi moja. Mlima wa Mizeituni na bustani ya Getsemane. Ukitoka mlima bustani ya bustani ya Getsemane unaanza panda mlima wa Mizeituni. Ukimaliza mlima wa Mizeituni unaingia fasi walikuwa wanaita Bethania. Na sasa wapendwa katika Bwana, somo ya pili nimeelewa. Yesu akuchagula n'importe quel lieu. Alijua Mie na Mungu tunakuwaka nafasi kwenye tunakutana naka. Wapendwa, muulimwengu wa kiroho jitahidi uwe na nafasi kwenye unakutana naka na Mungu wako. Uwe na nafasi kwenye unakutana na Mungu wako. Mungu anamwambia Abrahamu hivi, Abrahamu, uende unitolee sadaka katika mlima wa Moria. Mfano mlima wa Moria huyu hapa. Sikilize mzuri wapendwa katika Bwana. Abrahamu anaanza safari siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Alikutanana na milima mingi. Lakini Abrahamu akajua, acha niende mumulima ya Moria njo kwenye niko na rendezvous na Mungu leo. Abrahamu angelienda Beteli. Beteli nayo ilikuwa mlima. Lakini shida Beteli hakukuwa kondoo yenye itaramplace mtoto wake. Angeliombaka Mungu hapa na mtoto wake angelikufa. Mungu tangu alimwambia, Mungu alikuwa anataka aone utiifu wake, kisha Mungu akaenda acha kondoo ya kuteketezwa mlima wa Moria. Sasa Abrahamu hata angelikutana mlima mwingine, akikala hapa anaweza ita Mungu. Si Mungu anakuwa omnipresent, anakuwa fasi yote. Ndio Mungu iko fasi yote, lakini pale hakuna kondoo ya Abrahamu. Ilipitia aende sana, fika kwenye mlima Moria, anataka chinja mtoto. Biblia inasema kwamba Mungu akamfungula macho, akaona kondoo. Kama Biblia inasema Mungu akamfungula macho, maana yake ile kondoo ilikuwa ilishaandaliwa pale na yeye hayafika. Hata nikwambia kwamba faida ya kuheshimia rendezvous yako na Mungu na nafasi kwenye mnakutana naka ni kwamba unakuwaka uyafika kwa ile kiti me Mungu anayua fulani atekala hapa leo. Mungu anaandaa wa malaika, Mungu anaandaa kila kitu kusudi ile siku kutanane na neema yake. Pastor, mbona ombea kwangu nako Mungu anaweza sikia. Jua nini Mungu akumwambia Abrahamu, tolea Isaka kwenye mule mwako? Lakini Mungu anayua kama mimi na kuwaka bachaguliwa wote wa Mungu wanakuwaka na rendezvous yao. Mimi nataka nikwambie hivi, mule mwako munyumba tengeneza Moria yako. Unayua kama hapa njo kwenye mimi napiga magoti. Na uko napigia magoti pale. Please, unapigia kwa magoti sana, kuko utukufu ya Mungu utakuwa unaacha pale, soko unaomba, soko unaomba. Mimi nakwambia hii ni kweli. Mie kama siko mwangu, banaweza niita wanaambia mtoto yuko mgonjwa. Mimi nakwambia uende umpeleke, mwende mtie pale kwa mimi naombeaka. Jana mbiro yangu mlikia mama moya. Ule mama alikuwa mgonjwa sana, sio kama iko hapo ule mama. Sijui kama iko hapo. Alikuwa mgonjwa sana, nilikuwa naomba mkanisa kule chini, akakawia sana, niko na nchungu huku. Nilikuwa naomba kule chini, nilikuwa najifungia mwenyewe kanisani. Nilikuwa naomba kule chini. Ule mama nilipomaliza omba alikuwa ananichunga pale, nikamwambia twende mbiro yangu. Nakia nikuombee, ndio twende. Nikamkalisha kiti kisha nikamwekea tu mkono, akaanguka kumurago yangu. Fasi mimi naombeaka. Sikumuombea neno mbili, sikumuombea. Mapepo aseme hapa kwenye mnatutupa hapa, tunaanza lungulia hapa. Tunaanza lungulia hapa. Wapi huko kumleta? Mrago ya namna gani? Mbona tunalungulia hapa? Zopeke zinasema mpaka zikangwa zinaenda na sizisemeshe juu ya nini? Ni fasi ya rendezvous yangu na Mungu. Maana yake ni fasi kwenye Mungu alishatangulia, Mungu anakuwaka pale. Ndio maana ikiwa unaombeaka mule mshambre yako, epuka magomvi mule mshambre yako, utakimbiza Mungu. Isijue kama mtu ananisikia. Mtu anakuwaka na nafasi kwenye anakutana na Mungu wake. Mungu ana hivi tu liingia hapa, hata kuna neno unasikia Mungu anakuambia masikio, anza elewa kwamba Mungu mwenye aliniona hapa leo, njoo fasi yangu tunakutana na Mungu hapa, kuna kenye Mungu atafanya. Kila mtu akiroho anakuwaka nafasi kwenye anakutana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala na ya maombi. Nyumba yako ni nyumba, lakini kuna kuwaka nyumba ya sala na ya maombi kibiblia ni nyumba ya Mungu. Isije kama mtu ananielewa. Bwana asifiwe sana. Hapana akimbia nafasi yako ya kukutanana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Pale Nafasi kwenye Mungu anakiaka anasemaka na wewe. Hapa kwenye huko unasikilia hii maneno, ni nafasi yako ya kukutanana na Mungu. Pale ndio kwenye Mungu yuko anasema na wewe. Bwana asifiwe sana. Ni nafasi ambako unakuyaka Mungu anakutia nguvu mpya. Ulikia mdhaifu sana, unarudia na nguvu mpya. Bwana asifiwe sana. Pale nafasi ya kukutana na Mungu ni nafasi ya kupeleka huzuni zetu. Ona Biblia inasema hivi. Acha niongee, ni nafasi ya kutiwa nguvu. Luka 22:43. Biblia inasema malaika toka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Wapi? Nafasi yake ya kukutanana na Mungu. Malaika akafanya nini? Akamtia nguvu. Na kuombea leo Mungu akutie nguvu. Weka mkono wako juu, sema Baba, Baba, hapa ni nafasi yangu ya kukutana nawe. Siku ile Getsemane, Baba, ulimtia nguvu Yesu, ulituma malaika kumtia nguvu. Sababu ya hiyo naomba Baba umtume Roho Mtakatifu anitie nguvu mpya. Roho Mtakatifu anitie nguvu mpya. Hebu omba, mwambie Roho Mtakatifu nitie nguvu mpya tena. Omba, mwambie Roho Mtakatifu nitie nguvu mpya. Mwambie Roho Mtakatifu nitie nguvu mpya. Eloi, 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 lama sabakatani, Baba mbona umeniacha? Popote ulipo, mwambie Baba unitie nguvu. Leo ni siku yangu ya kutanana nawe Baba. Mwambie Baba unitie nguvu. Mwambie Baba unitie nguvu. Mwambie Baba unitie nguvu mpya tena Baba. Mwambie Baba unitie nguvu mpya tena. Mwambie Baba unitie nguvu mpya. Unaposoma Mathayo 26:38, Biblia inasema Yesu akiwa Getsemane, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi sana kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Aha. Aha. Nafasi ya kupeleka huzuni zetu. Nafasi yako ya kukutana na Mungu ni nafasi ya kupeleka huzuni. Yesu alijua huzuni yenye niko nayo, acha niipeleke nafasi kwenda mimi nakutanana na Baba. Jia nini ilikuwa na nafasi yenye alikuwa anakutanana? Yuda sana enda mutraire. Kumbuka ya kwamba Yuda sali kuyaka, Yuda akutatonaka. Na kitabu cha Luka kiko nasema kwamba alikutaniwa pale sababu ni nafasi yenye alikuwa na zoea enda. Yuda sali kiana basaliti akaya kama tunaenda omba naye pale sai kwenye tutamkuta nafasi fulani. Ilikuwa nafasi yake ya kuomba, nafasi ya kupeleka huzuni. Niko nataka nikwambia kwamba huzuni zako usizipelekee mwanadamu. Pelekea Mungu huzuni zako. Pelekea Mungu huzuni yako. Unapokea mbele ya Mungu, lia hata. Achele machozi mbele ya Mungu, achele machozi mbele ya Mungu. Mwambie Baba vinanishinda. Mwambie Baba sina nguvu ya kujitosha hapa. Mwambie Baba ukiniacha Baba vinaharibika. Unajua nilikuwa nafundisha sikia posho, nilikuwa nasema hivi ya kwamba kuna kwaka makaa urgent. Jele Biblia inaambia Mungu fanya upesi, fanya upesi, fanya upesi. Kuko kazi nyingine zenye kama Mungu aintervenir vitu vinaharibika. Mungu tunahitaji wakati mwingine ndani ya maisha yetu mumakai urgent, Mungu akuya haraka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nafasi ya kupeleka huzuni zetu. Weka mkono wako kwenye moyo. Narudilia maombi, sema Baba, siku ya leo nakuja kwako, nafasi tunakutana naka. Baba, huzuni zangu, huzuni za ndoa yangu, za familia yangu, za afya yangu, za maisha yangu, nazileta kwako. Baba, si nafasi nyingine ya kulilia. Mimi nakialilia hapa, mimi nakialilia hapa, mimi nakialilia hapa, mimi nakialilia kwako. Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe. Baba, kipindi kinapita, mazito yanapita. Baba, uniokoe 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 Baba. Nakupa dakika moja. Elekinga mayele, elekinga mayele, esali ngai ko banga, ngai nakende ko wapye, nazongi na liziba. Mwambie Baba binanishinda. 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 Ulisema ikiwa ngumu tukuite, tukikuita utayari kutusikia. Ulisema ikiwa ngumu tukuite, tukikuita utayari kutusikia. Utatuonesha mambo mazito tusiyojua Baba. Omba, mwambie Baba binanishinda. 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 Sema asante Baba kunisikia, kunisikia. Wapendwa katika Bwana, Getsemane ni passage yenye iko obligé kwa kila mtu mwenye anaendea utukufu wake. Nilisema jambo ya kwanza, unahitaji kupita Getsemane ili upondwe. Jambo ya pili mimi nasema kila mtu mwenye anaendea utukufu wake anakuwaka na nafasi ya kukutanana na Mungu. Yesu alienda Getsemane. Kila mwenye ataenda mbali ni mtu mwenye anaheshimia rendezvous yake na Mungu. Anajua ya kwamba niko na nafasi kwa tunakutana na Mungu, kwenye tunasemaka na Mungu. Bwana atusaidie sana. Lakini jambo ya tatu naongeza, Getsemane ni nafasi kwenye utaachwa peke yako. Ni lieu de solitude. Lieu de solitude. Getsemane ni nafasi kwenye utaachwa peke yako. Biblia inasema hivi ya kwamba kitabu cha Mathayo 26 40 hadi 45, akawajia wale wanafunzi wake wakawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingie majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, nisipokikunywa mapenzi yako yatimizwe. Akaja akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Getsemane ni lieu de solitude. Kila mtu mwenye alienda mbali na Mungu muutukufu, huko siku maisha yako yenye utakuwa wewe peke. Ni siku yenye msaada ya mwanadamu hautaiona maisha yako. Ni nyakati ambazo Mungu mu makusudi yake, hata wale wenye unaaminiaka batalala mshida yako. Biblia inasema Yesu alikuwa na wanafunzi 12, akakamata amo watatu, Petro, Yohana pamoja na Yakobo, akaenda nabo. Yohana na Yakobo walikuwa grand appétit, watoto ya tumbo moja. Biblia inawaita wana wa Zebedayo.
Yesu anapanda na wale watu watatu, anaacha wengine chini ya mlima, anapanda juu ya mlima pamoja na wale watatu. Bale nje walikuwa baintime ba Yesu mu banafunzi 12. Mejimagine batu wenye ni baintime, anapanda nao juu ya mlima, banafika pale mu bustani ya Getsemane. Yesu anajitenga nao kidogo, abambia muombe mnisaidie. Biblia inasema Petro akalala, Yohana akalala na Yakobo akalala. Yesu anafika Samuel, anasikia sauti za wenzake zilishakata. Yesu ndio anaendelea naomba mpaka Yesu anarudia. Anawakuta bapapa wanalala sasa walalaka juzi. Anamwambia Petro, nyinyi ndio watu ya confiance, nilikuwa nafikiria mwa hiki kipindi mtanisaidia. Mnaweza lala eh. Petro anafasa sambla. Unajua shibe tunaomba usiku. Watu wengi wanafanyia maombi, wanafanyia dhambi maombi. Unaweza kuta mtu anasinzia, unaambia lamuka, anaambia silale. Dhambi ya maombi. Kama Mungu alihesabia kasijue. Dhambi ya maombi. Sisilale. Getsemane utajikuta wewe peke. Kosa Mungu anaachaka batu wa karibu wa kumoyo banakuacha, unajikuta ulishabakia wewe peke. Binakuwa njia ya kuendea utukufu yako. Mwenye ulikuwa unatumaini atakusaidia, dernière minute nakwambia haviwezekani. Dernière minute mwenye alikuitisha kupatie kazi, ulishalipa matransport, unasafiri, so nafika kule nakwambia mimi siko pame mimi. Pako najiuliza na transport zenye nilikopesha. Getsemane ni fasi kwenye utaachwa wewe peke. Utalia me unakosa mwenye utalilia yako. Utatosha machozi me unakosa mwenye utatosha yako machozi, mpaka mwisho nakia comprendre kama umoya mwenye alalake ni Mungu wa mbinguni. Unaenda kwa Mungu, unaenda kwa Mungu. Kwa hitaji utakuwa nayo mama ndani ya ndoa, bwanako analala muhitaji yako, mpaka unasema upapa mbone hivi abimsumbue abimutese. Getsemane inakuwa kama njia ya kila mtu mwenye iko mwenda mtukufu wa Mungu. Nafika kiwango moya yenye barafiki wote so ningia mshomaji banaponyoka banaenda. Unakia jikuta kumbe barafiki ya realite ukukuwa nabo, ulikuwa na barafiki banapenda yako, lakini hapana barafiki. Unajikuta uko wewe peke. Ukigonjwa Getsemane ukigonjwa siku mbili siku tatu, utaona watu iko nakuya. Fanya mwezi watu wanapotea, unaaka mimi naingia Getsemane. Mwenye atakuwa na kia kuangalia ni bibi yako au mtoto yako. Matermose yote inaisha. Bangali wanapeleka matermose kwa hospitali. Kwa sababu ni vya zamani. Bingaliki. Kwa sababu ya zamani vile. Getsemane unakuwaka huko unapita msolitude. Yesu naye alipitiaka Getsemane. Kwa mkipindi kenye batu biko wanakuona inakuwa sawa kuone. Batu biko wanakuona inakuwa sawa kuone. Sasa unataniambia Yesu anaambia Petro, Petro unaweza lala eh. Sasa Petro mureko nasema, papa, niombe nini? Msalaba ni yangu. Unajua kuna wakati yenye utelewa kama Petro, Yohana na Yakobo banaweza kusaidia, msalaba ni yako, wewe ndio utalia. Hapa njo kwenye tulishindwa zamani, tukapelekea maisha yetu yote waombaji, tukamwambia uniombee, so uone ndekala kwako na unaanza kula frite, muombaji afunge. Unatakiwa kujua kama Petro analalaka juu msalaba haiko yake. Yakobo analalaka juu msalaba haiko yake. Meumoya mwenye anabaki yake kwa macho ni wewe. So natalia, unakumbuka kama kesho Kuna unasikia unalota inakuwa sasa mshareti. Unasema mama sasa gisi saa ziko zinaenda mbele ndio kisi vitu vinakaribia kuharibika. Yesu aliomba sababu alikuwa na mzigo. Petro hakukuwa na mzigo yoyote moyoni. Mzigo wa mahitaji yako mwenye ataibeba ni wewe. Pengine watakia ongeza, lakini ni wewe, ni wewe. Beba msalaba yako, beba msalaba yako, beba mzigo wako. Jimagine Yesu angelilala, Petro alale, Yakobo alale na Yohana alale, kisha Yesu naye alale. Manake kichwa kingelikuwa na shida. Ukiona mtu mwenye iko na lala na atakufa kesho asubuhi, ni mtu mwenye kichwa kiko na shida. Uko na kisi avenir yako inaharibika, vitu inakuharibikia, ile magonjwa ulishakuwa nayo haukukuwa nayo zamani, na uko unaona kisi unaelekea mauti, me unalala, kichwa iko na shida au uliogewa. Yeyote mwenye iko na mzigo ndani yake, hata usingizi ya yeye ikui halalake. Usione mwenye iko na maiti munyumba, banamwambia lia, kila akiangalia maiti hata wengine wote washanyamaza, mwenye maiti anakuwa analia, banamwambia pole pole pole, jua iko wako. Hey, pole jua iko wako. Mwenye iko na maiti kila akikumbuka kisi walikuwa wanatembea fasi moja, brr, machozi nashuka. Akikumbuka brr, machozi nashuka. Jia ni ana mzigo moyoni. Huyu mwenye iko na kunyamazisha hana mzigo na akupoteza. Petro, Yohana na Yakobo hata wangelikusaidia habana mzigo, habana mzigo. Wenjo uko na mzigo, unasema mama huyu na anakamatika, bitakuwa bitakuwa tena bitakuwa tena. Biblia inasema kitabu cha Luka sura 7 11 hadi 14, Biblia inasema mjane mwana Naini anapoteza mtoto umoya tu mwenye alikuwa naye. Ule mama alishindwa farijika, batu wote walikuwa walishanyamaza, basi biko wanaenda zika. Me Yesu sali angalia ule mama, Yesu akamsikilia huruma. Jia nini ule mama akufarijika? Pengine walinyamaza juu mtoto haiko hapo. Niko nataka ambia mtu moya, Getsemane usitembee na maombi ya watu, tembea na maombi yako, maana mzigo ni wako. Mzigo ni wako. Mzigo ni wako. Getsemane ni lieu ya solitude. Ukiita watu kutelefone, bakiona ni namba yako hawataikamata. Bana anatalomba tena, anatasema vile vyake. Anatasema vile vyake. Getsemane ni nafasi kwenye uko wewe peke. Lakini kinye mimi napendea kwa Mungu, Biblia inaniambia kwamba saa yenye Petro alilala, Yakobo akalala, Biblia inaniambia kwamba Mungu akatuma malaika kukia kumtia nguvu. Maana yake siku yenye utakosa msaada kwa wanadamu, angalia yulu mbinguni, Mungu atatuma malaika kukutia nguvu. Mungu atatuma malaika kutia nguvu. Mungu atatuma malaika kuwezesha. Nataka nikwambie milango ya watu inaweza fungwa, lakini angalia mbingu, mbingu, angalia mbingu. Saada kule haifungwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nisijue kama mtu mmoja anaelewa hapa. Bwana asifiwe sana. Njo Yeremia akasema, alielewaka hivi, akasema mkitabu cha Yeremia 17 mstari wa 7 hadi 8, anasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Hapana mwenye anategemea wanadamu, aseme alaaniwe amtegemea mwanadamu. Kisha anasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, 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 Bwana ni tumaini lake, Bwana ni tumaini lake, Yesu ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona uoga wakati wa kipwa ujapo, bali jani lake linabakia bichi. Hata mkipwa, wakati yenye wengine biko wanalia position. Unaona hii mti hapa, Kipwa ikikuya, kila mti inakuwa na probleme, majani itakauka. Lakini shida ni nini? Hii mti haikulia juu ya positionnement yake. Wakati miti ingine inapandwa mjangwa, inachunga mvula, hii ilienda pandwa karibu na maji, maji yenye haikaukake. Kipwa ilipokuja, pengine balipolia, yeye akulia. Sababu gani? Anapandwa ndani ya maji. Yesu anasema mimi ni maji ya uzima. Wakati watu wengine watakuwa biko wanalia, mwenye alipandwa ndani ya Yesu hali yake, maana ni maji yenye haikaukake. Wakati ya kipwa iko, wakati ya mvula iko. Oh, vitu haviko bien masiku kwako njoo haviko bien, kwangu vitakuwa bien, sababu Yesu adependre na banke, Yesu adependre na majira, vitu vitakuwa bien, maana tulipandwa karibu na maji. Tulipandwa karibu na maji. Tulipandwa karibu na nini? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Weka mkono wako juu, sema ee Baba, ee Baba, nakutumaini wewe. Petro na Yohana na Yakobo ba maisha yangu banalala Baba, banalala. Yesu wangu, Mungu wangu, benye nilitegemea banalala msituasio yangu. Baba, jipatie nafasi. Baba, lamuka. Baba, usiniache. Piga mikono yako, mwambie Baba usiniache. Mwambie Baba usiniache. Baba usiniache. Mwa lieu de solitude Baba, usiniache. Usiniache. Usiniache Baba. Usiniache Baba. Usiniache Baba. Usiniache Baba. Mwambie Baba usiniache Baba. Mwambie Yesu usiniache Baba. Lore braide shaide prede gloria. Baba usiniache. Baba usiniache. Hapa Getsemane usiniache. Wakati yenye watu tuliotumaini wamelala mshida yetu, wakati watu tulioangalia wamelala, Baba Yesu usituache. Usiache huyu mama mwa hiki kipindi kenye iko anapitia. Wakati alikuwa anafikiri atakuwa suteni na mume wake, mume wake naye amekana, mume wake naye amemwacha. Msaidie Baba, msaidie Baba. Petro alipolala, Yohana alipolala, ukatuma malaika, ukatuma malaika. Wakati msaada ya wanadamu ilikata, Mungu ulituma msaada. Baba, tunachunga msaada utoke kwako. Baba, msaada utoke kwako. Baba, msaada utoke kwako. Baba, msaada utoke kwako. Baba, msaada utoke kwako. Sema Baba, Baba, nisaidie Baba, nisaidie Baba. Ukinyamaza ndamalizika, ndamalizika. Amen. Sikia yo mpendwa katika Bwana, jambo ya ine. Haleluya. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akuokoe. Mungu alete msaada maisha yako. Mungu alete msaada maisha yako. Unachelewa sana juu ulichunga maombi kwa Petro, ulichunga msaada wa Petro. Petro anaweza lala ni mtu. Ita Mungu wa mbinguni. Mungu wanadamu akilala, Mungu atatuma malaika kukutia nguvu. Mungu atatuma malaika kukusaidia. Mwa kile kipindi mwambie Baba, Baba msaada utoke kwako. Mwambie Baba msaada utoke kwako. Mwambie Baba msaada utoke kwako. Sina mwingine Baba. Nisikie mzuri. Jambo ya ine juu ya Golgotha, juu ya Getsemane tafadhali. Nisikie mzuri. Hiki nahitaji ukiweke kichwani nake. Jambo ya ine juu ya Getsemane. Getsemane ni fasi ya vita vya kiroho. Sema vita vya kiroho. Sema vita vya kiroho. Sema vita vya kiroho. Angalia Getsemane, Yesu anajua kama kesho Ilibidi aanguke mikono ya wanyang'anyi. Yesu akajua, nikianguka mikono ya wanyang'anyi, nikiweka mikono ya wazee wa makuhani wanaotafuta uzima wangu, na siyashinda ile vita kwanza kiroho, ndamalizika na ndashindwa. Ilibidi Yesu fimbo zenye atapata ni za kimwili, mkuki atakaopata ubavuni ni wa kimwili. Me Yesu anayua kenye kitapunguza nguvu ya ile mkuki, nguvu ya zile fimbo ni maombi yangu ya saizi. Kumbe maombi ina uwezo ya kupunguza shoke yenye itakupata. Sikia nikwambie. Merci Saint-Esprit. Mungu ni Mungu mwenye anazuiaka mabaya yasikupate. Lakini ule Mungu kama hakuzuia mabaya yasikupate, ni Mungu mwenye atakutunza na vidonda vyenye utapata. Sijue kama mtu ananisikia. Mungu anaweza zuia mabaya yasikupate, lakini kama hakuzuia mabaya yakupate, ule Mungu ni Mungu mwenye anageuzaka mabaya yaliyokupata kuwa mema. Mungu hakuzuia Yusufu kuuzishiwa na ndugu zake, lakini Yusufu anakutana na ndugu zake anasema, mulikusudia kunitendea mabaya, lakini Bwana ameyageuza kuwa mema. Bwana ameyageuza kuwa mema. Yako mabaya yalikutokea, Bwana yageuze kuwa mema. Iko shida ilikutokea, Bwana aigeuze kuwa mema. Nisijue kama mtu ananisikia. Kuna magonjwa yenye Mungu aliachilia juu Mungu ajitukuze, juu Mungu ajipatie utukufu maisha yako. Kuna situation zenye Mungu aliautorize zikufikie mpaka uko unajiuliza, Mungu aliruhusu hivi? Mungu yuko anataka umuelewe tena mkiwango ingine. Sasa ponya ile magonjwa, utasema ya Mungu, nilikuwa nakujua tu mkiwango cha kuzuia, lakini mimi naanza kwamba uko Mungu unaponyaka. Mungu na hivi navyo unaweza viponya, wewe ni mwema. Nisijue kama mtu ananisikia. Nisijue kama mtu ananisikia. Mungu atageuza mabaya kuwa mema. Anageuza mabaya kuwa mema. Getsemane ni fasi kwenye unafanya vita vya kiroho, me vinakupatia ushindi mulimwengu wa kiroho. Yesu Getsemane analia, mei machozi yenye kwa anatosha Getsemane hatalia tena. Saba mama wanamulilia, banamuke ya Yerusalemu wanamulilia. Yesu anasema yangu machozi nililia jana Getsemane, ba mama ya Yerusalemu mujililie nyie na watoto yenu, juu fimbo zenye niko napata, machozi yenye niko napata hapa sisikie tena. Haujawahi kuona uko unapita mkipindi kizito, mimi inakuwa saa iko wewe, uko unapita magumu inakuwa saa iko wewe. Jia nini? Maombi ya jana iko inakutia nguvu. Unapigwa fimbo, aha, maumivu inaongezeka, lakini uko maumivu na uhangaike. Bado jiuliza huyu angaliki anaishi aye. Haiko probleme ya leo, ni probleme ya maombi ya jana iko inakutia nguvu. Maombi ya haleluya, no reply de shai de pre de gloria. Maombi ya jana iko inafanya kazi. Mungu akiruhusu bibaya bitoke, ile maombi yako ya jana, kuna kwa kipindi mtu anafika kamo hautaomba. Hakuna gisi Yesu angeliomba kutribunale ya Herode wala ya Pilato, lakini kitu kimoja Yesu alijua, tribunale ya Pilato na ya Herode banaiandaliaka Getsemane magoti, mulie secret mule mwentimite yako na Mungu. Utakapofika mikono yao habikumalize, habikutikise, maana machozi yako ulilia mbele za Mungu, Mungu atakuheshimisha mbele za watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu anapita mkipindi cha machozi, me machozi haimtingize. Utashangaa mtu kunapita mproblem mpaka mnajiuliza mtu angaliki mzima. Mganga anakuuliza uko unatembea aje? Ungaliki unatembea aje? Haiko shida. Tatizo ni kwamba nilikuwa Getsemane. Getsemane mimi napataka nguvu za kushinda Kalvari.
Angalia. Watu mbili bashimame, mimi namalizia hapa. Shimama. Angalia. Yuda huwa alikuwa pamoja na Yesu. Yuda anaacha Yesu. Mnanisikia mzuri? Yuda anaacha Yesu. Yuda anaenda katikati ya wazee wa makuhani. Anasema mimi nenda uzisha Yesu. Anaenda uzisha Yesu. Hapa kuko komplo ya Yuda na wazee wa makuhani. Biko wanasema na tunamkaniaka tutamaliza. Yesu anayua komplo ya Yuda na wazee wa makuhani, sina nguvu ya kuipigana. Me niko na mimi nafasi kwenye ndezi nafanyia komplo. Kama yeye anafanya komplo na wazee wa makuhani, mimi ninafanya komplo na wazee 24 mu maombi. Mimi ninafanya komplo na Mungu wa mbinguni ndani ya maombi. Ikageuka vita ya complot contre complot, complot ya Yuda na wakuu wa makuhani na complot ya Yesu na malaika na mbingu. Zile complot mbili zikashimama zikasema tutaona. Biblia inasema ya kwamba walipokuja mbele ya Yesu, Yuda akamsaliti, Yuda anamsaliti. Sasa Yesu anamwambia mnakia tafuta nani? Yesu. Banaanguka, anguka. Anguka chini. Banaanguka. Mnakia tafuta nani? Yesu. Banaanguka. Yesu kunatawaambia komplo yenye shi tulifanya mu magoti ina nguvu kuliko komplo zote zenye watu wanaweza fanya juu yangu. Komplo zote za mubaya zenye watu wanaweza fanya, we usiende na we mkomplo. Kuna kwa nafasi ya kwenda mkomplo kwenye mbele za Mungu. Fanya komplo na wazee 24. Fanya komplo na Mungu wa mbinguni. Fanya komplo na Yesu Kristo. Na kuambia penye maombi inazalaka, maombi inageuzaka vitu, maombi inageuzaka vitu, maombi inageuzaka vitu, maombi inabadilishaka vitu. Lora pla shaka ya sika. Bafanye complot batachia, bafanye sana. We usipigane nao, uende fanya nawe complot na Mungu wa mbinguni, uende piga magoti. Oh, hatukapende hebu nyumba, hakuna probleme. Uende nawe mbele ya Mungu. Oh, hatumpendi tena mwa hii kazi, uende mbele ya Mungu. Complot yenye ulifanya na Mungu ina nguvu, ina nguvu, ina nguvu. Haijalishi wapi walifanyia uchawi, uende mbele ya Mungu, uende mbele ya Mungu, uende na fanya complot na Mungu. Kama baligusa uchawi, shie tunakuwa na Saint-Esprit. Saint-Esprit njo esprit supérieur. Saint-Esprit anashinda kila esprit. Uende mbele ya Mungu. Mtu ananisikia? Ah, l'on rappela des chats de près de gloria. Baba, ziko complot zibaya zinafanyika juu ya maisha ya watu.